Oh, haleluya! Nakukaribisha tena kwa somo letu, jinsi vile tunavyoendelea kubarikiwa. Tumefika somo ama audio ya 38, but tunakaa tu bado kwa neno kwamba kupitia dhambi zetu sisi wenyewe tulipata vifungo vingi na laana nyingi. Mikono ilifungwa, miguu ilifungwa, uso ulifungwa kwa sababu ya dhambi ambazo tulizozifanya sisi wenyewe. Sikia mpendwa, Mathayo sura 5 mstari wa 21. Kuna jambo lingine hapa ambalo linaleta vifungo, ni hasira. Ukiwa na hasira utaanguka katika vifungo. Yesu anafundisha hapa watu, anasema mmesikia watu wa zamani ama walimu wa zamani walivyowaambia usiue, na mtu akiua inampasa hukumu, lakini mimi nawaambia ninyi, kila mtu anayekasirikia ndugu yake, anayekasirikia ndugu yake itampasa hukumu. Na kama mtu akisema na ndugu yake raka, itampasa baraza. Na mtu akisema mupumbafu itampasa gehena ya moto. Kama ukileta sadaka zako, oh Jesus, wacha niachie hapo kwanza. Biblia inasema hivi, unapokasirika katika Agano Jipya ujue kwamba umeshaua tayari. Unaona? Na muuaji, tunaona vile Yuda Iskariot kwa kuua ama kwa kuuza Kristo akajitundika, akajifunga kamba. Tunaona wengi wamewekwa katika vifungo kwa sababu ya kuua. Hata katika ulimwengu wa asili, katika magereza tuna wafungwa tofauti tofauti. Aha, nitaliongea. Kuna wafungwa waliua watu, wako ndani ya magereza zetu kwa sababu ya kuua. Na kuua inakuja kwa sababu inaanza na hasira. Ukikasirikia mtu unamuua. So Yesu anasema sasa, katika ulimwengu wa kiroho ukikasirikia mtu umeshamuua, basi vifungo vingi vinatokea hapo kwa kukasirika. Ndiposa Mtume Paulo akatuonya, mukasirike na msifanye dhambi, kwa sababu hasira haifanyi mapenzi ya Mungu. Hasira haifanyi mapenzi ya Baba. Na mtu asipofanya mapenzi ya Baba, direct mlaniwa, direct vifungo. Unaona sasa? Kwa hivi mpendwa, kasirika, but usifanye dhambi. Ati jua lisitue bado kama unakasirikia mtu. Unaona sasa, umekasirika mara ngapi? Umekasirika miaka ngapi? Miezi mingapi bado unakasirikia watu? Hizo ni vifungo, hizo ni kamba umeshajiweka kwa sababu ya hasira. Jambo lingine liko hapo ni kwa sababu ya kutokuwa na roho ya kuomba msamaha kwa wale uliokosea.
Hapo tuko namba 11 eh? Ukikosa roho ya kutokuomba msamaha, yaani hauna huo urahisi ama huo utayari, hauvunjiki moyo kusema wacha huyo mpendwa nimemkosea, wacha nimuombe msamaha. Unasikia sasa mahali tulikuwa tumesoma hapo kwa Mathayo sura 5, kuna jambo ambalo nalifuatilia hapo, alafu nitalisoma tena katika, tusome mstari wa kufuata. Tulikuwa tumesoma mstari wa 20 na tusome 23. Basi kama ukileta sadaka yako madhabahuni na kule ukikumbuka ndugu yako ana neno juu yako, acha sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako kwanza, patana na ndugu yako, kisha rudi utoe sadaka yako. Unaona? Mstari wa 25, patana na mshitaki wako upesi, ungali unapokuwa pamoja naye njiani, mshitaki asije akakupeleka kwa waamuzi, na waamuzi akakupeleka kwa askari, na askari na utatupwa katika kifungo. Hey, kweli nakwambia hutatoka kule kamwe mpaka utalipishwa kulipa likuta la mwisho kabisa. Hey. Kutokuwa na utayari wa kuomba msamaha. Wewe ni mafutiste, wewe haujali. Unakosea mtu na unaenda zako, hata kikuambia umemkosea hauwezi kusema hey, my friend, I'm sorry, I'm sorry, nisamehe. Hauna hiyo, yaani hauvunjiki eh? Unaona wewe ni pomba, wewe ni mwanaume, yaani huwezi omba msamaha. Na kuambia hiyo inakuleta katika vifungo. Kwanza inafunga mikono yako, inachafua mikono yako. Ukileta sadaka mbele ya Mungu Baba yetu hatazipokea. Anasema ukileta sadaka kwa madhabahu na ukumbuke niko na shida na ndugu yangu, sikumwomba msamaha, rudi ukamwomba msamaha kwanza, alafu njoo ukaendelee na ibada na kutoa dhabihu. Unaona sasa? Kwa hivi kutoomba msamaha inafikisha mtu hata mbingu inafungwa kwa ajili yako. Na basi kama mbingu imefungwa, utabarikiwa kutoka wapi? Sitaishi maisha tu ya kulalamika, sitaishi tu maisha ya kukosa, kwa sababu mbingu imefungwa, haiwezi kupokea baraka zako. Na maandiko inasema heri ya kutoa inapita kupokea. Anasema toeni mtabarikiwa. Sasa mbingu imekataa sadaka zako, utabarikiwa wapi? Toeni mtabarikiwa. Na hapa kutokuomba msamaha imekublock, sadaka zako hazikubaliki mahali kunatoka baraka. Utapitia wapi? Utapitia wapi? Kwa hivi mpendwa, kuomba msamaha. Sasa anasema jamani, kabla mshitaki wako yule na kuhukumu, kabla hajakupeleka mbele kuwa rahisi, upatane naye ingali inapoitwa sasa, kwa sababu Usipofanya hivi atakupeleka. Hebu nirudie hiyo verse. Verse 23. Basi kama ukileta sadaka, akasema 25, patana na mshitaki wako upesi ungali unapokwenda pamoja naye njiani, mshitaki asije akakupeleka kwa waamuzi, yaani akupeleke kwa majaji, na waamuzi wakakupeleka kwa askari. Wameamua wewe ustahili kufungwa, wanakupeana kwa askari. Askari, weka vifungo. Huyu mtu anastahili afungwe miaka 10, huyu anastahili afungwe miaka 20, huyu anastahili afungwe maisha yote. Ni hivyo hivyo katika ulimwengu wa kiroho. Unapokataa kuomba msamaha uliyewakosea, hizo ni vifungo. Ulikosea wangapi na uliomba msamaha wangapi? Hapo kuna ngoma, hapo kuna ngoma. Ulizini na mke wa watu haukuomba msamaha. Uliibia watu hukuomba msamaha. Ulitukana hukuomba msamaha. Ulilala na msichana wa wenyewe hukuomba msamaha. Jamani, jamani, uliharibu ndoa ya mtu haukuenda kuomba bwana yake msamaha. Na sisemi uende, usione ukagongwa useme mhubiri alikuambia. Utagongwa vizuri sana. Lakini patana na mshitaki wako kabla hajakupeleka kwa waamuzi, na waamuzi wakaamua upelekwe kwa askari na uwekwe katika vifungo. Akasema hapo sasa ndio utakuja na sadaka kama umeshahepa hizo vifungo. Barikiwa, barikiwa na somo hili tunapoendelea. Somo mimi linanifungua ufahamu hapa kabisa, siwezi fanya mchezo. Najaribu kuishi na kila mtu, niishi vyema na kila mtu, nisijipate katika vifungo. Kwa hivi hata Wakristo wako na shida. Umeokoka lakini uko na shida na ndugu yako fulani kwa kazi. Mlifanya kazi pamoja, ulijikopa kwake, umeshakataa kulipa ama umeshashindwa kulipa, ananungunika na wewe hujawahi muomba msamaha, basi nisamehe, sijapata. Unaona vifungo vya watakatifu mahali vinatokea. Barikiwa tunapoendelea. Ninatumaini hili somo kila mtu anajipata ni wapi anaweza kuwa alifungwa, na hizi milango ya vifungo ni nyingi. Naona ndio maana sisi Wakristo mara mingi hatufanikiwi sana kubarikiwa kabisa. Tunaishi maisha magumu kwa sababu hatujui ni wapi tunafilia. Hizi vifungo vyote tungezitambua namna gani na tupate kusuluhisha namna gani ili milango ya baraka zetu ipate kufunguka. Niachie hapo kwa leo, nikikwambia mpendwa, tafakari kuwa na salama na watu wote, ikiwezekana muwe na salama na amani na watu wote, ili msiingie katika vifungo. Wow, Abraham Padon Kakule, Evangeliste International. Be blessed again. Hallelujah, hallelujah.